Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuspereka ziada za rehma kwa kipenzi chetu cha umma ambaye si mwingine ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika imani na Uislamu, nimesimama hapa mbele yenu ili nizungumzie kisa cha Nabii Ibrahim kwa ufupi. Kabla ayamin kathiratin kathira jidda, kabla ya masiku mengi mengi sana, kana fi qaryatun rajulun mashhurun jidda, kulikuwa katika kijiji kimoja kuna mwanaume mashuhuri sana. Wa kana ismu hadha rajulun, na lilikuwa jina la mwanaume huyo Azar, alikuwa anaitwa Azar ndugu zangu. Wa kana Azar, na alikuwa Azar yabiu al-asnam, akiuza masanamu. Wa kana fi hadhihi al-qaryatun baitun kabirun jidda, na kulikuwa katika hicho kijiji kuna nyumba kubwa sana. Wa kana fi hadhihi albaytun, na kulikuwa katika hiyo nyumba asnamun kathirun jidda, kuna masanamu mengi sana. Wa kana nnasu, na walikuwa watu yaabuduna hadhihi alasnam, wakiabudu yale masanamu. Wa kana Azar, na alikuwa Azar yaabudu hadhihi alasnam, akiabudu yale masanamu. Wa kana Azar lahu waladun rashid, na alikuwa Azar ana mtoto mwongofu, rashidun jidda, mwongofu sana. Wa kana ismu hadha rajulun, na lilikuwa jina la mtoto huyo Ibrahim, alikuwa anaitwa Ibrahim. Wa kana Ibrahim, na alikuwa Ibrahim yara nnasa, akiona watu yaabuduna hadhihi al-asnam, wakiabudu yale masanamu. Wa kana Ibrahim, na alikuwa Ibrahim yara nnasa, akiona watu yasjuduna hadhihi al-asnam, wakiyasujudia yale masanamu. Wa kana Ibrahim yaarif, na alikuwa Ibrahim anajua anna al-asnama hijaratun, hakika ya masanamu ni mawe. Wa kana Ibrahim yaarif, na alikuwa Ibrahim anajua anna al-asnama, hakika ya masanamu la tatakallamu wala tasmau, hayazungumzi na wala hasikii. Wa kana Ibrahim yaarif, na alikuwa Ibrahim anajua anna al-asnama, hakika ya masanamu la tadhuru wala tanfa, hayadhuru na wala hanufaishi. Wa kana Ibrahim yara dhubaba, na alikuwa Ibrahim akiona nzi yajlisu ala al-asnam, yuko juu ya masanamu, fala tadfau, na wala muondoshi nzi yule. Wa kana Ibrahim yara al-fa'ala, na alikuwa Ibrahim akiona panya yaakulu ta'ama al-asnam, wanakula chakula cha masanamu, fala tamna, na wala mzui. Wa kana Ibrahim yaqulu li abihi, na alikuwa Ibrahim akisema kwa baba yake, ya abi, e baba yangu, limadha taabuduna hadhihi al-asnam, kwa nini unaabudu haya masanamu? Wa ya abi, na baba yangu, limadha tasalu hadhihi al-asnam, kwa nini unaomba masanamu? Inna hadhihi al-asnama ya abi, hakika haya masanamu ya baba langu, la tadhuru wala tanfa, hayadhuru wala nufaishi. Wa kana Ibrahim, na alikuwa Ibrahim yaqulu li abihi, akisema kwa baba yake, ya abi, e baba yangu, inna hadhihi al-asnama, hakika masanamu, la taakul wala tashrab, hayali na wala hayanywi. Inna hadhihi al-asnama ya abi, hakika masanamu ya baba.
Ya kuwafahamu. Wakana Ibrahim, na alikuwa Ibrahim yansahu alqaumi, akiwapa nasaha watu wake. Wakana nnasu, na walikuwa watu yaghdabuna wala yafhamuna, wanakasirika ya kuwafahamu. Wakana Ibrahim, na akasema Ibrahim, ana aksiru al-asnama, mimi nitavunja masanamu. Idha dhahaba nnasa, pindi watakapoondoka. Wa hinaidhin yafhama nnasa, na wakati huo atakuwa nafahamu watu. Wajaa yaumul eid, na ikafika siku ya sikukuu. Fafariha nnasu, watu wakafurahi. Wakharaja nnasu lilidi, wakatoka watu majumbani kwao wakaenda katika sikukuu. Wakharaja alatfali, wakaenda watoto wadogo. Wakharaja waladu Ibrahima, na akaenda baba wa Ibrahim. Qala Ibrahima, akasema kumwambia Ibrahim, ala takhruju maana, je, uondoke pamoja na sisi? Qala Ibrahim, Ibrahim akasema, ana saqimun ya abi, mimi ni mgonjwa ya baba yangu. Wakharaja nnasu wabaqiya Ibrahima fi baiti, wakaenda watu wakabakia Ibrahim katika nyumba. Wakharaja Ibrahim al-asnam, na akaenda Ibrahim kwa masanamu. Qala al-asnam, akasema kuiambia masanamu, ala tatakallamun, je nyinyi hamzungumzi? Ala tasmaun, je nyinyi hamsikii? Hadha taama wa sharaba, hichi chakula na vinywaji. Ala taakulun, je nyinyi hamli? Ala tashrabun, je nyinyi hamnywi? Wasakata al-asnama wama nataktu, wakakata masanamu na wala kuzungumza kitu chochote. Qala Ibrahim, akasema Ibrahim, ma lakum la tantiqun, mna nini nyie bwana mzungumzi? Wasakata al-asnama li'annahu hijaratun la tantiqun, wakakaa masanamu kwa kuwa ni mawe hawezi kuzungumza. Wa inaidhin ghadaba Ibrahim, na pale ambapo akakasirika Ibrahim, wakhadha alfaas, na akachukua shoka, wa dharaba alasnam, na akapiga masanamu, wakasara alasnama lilfaas, na akavunja masanamu kwa shoka. Wataraka Ibrahim as-sanama al-akbar, na akaacha Ibrahim sanamu kubwa, waallaka al-faas fi unqihi, na akalifunga shoka katika bega lake. Waraja nnasu wadakhala fi baiti al-asnam, watu wakarejea wakaingia katika nyumba ya masanamu. Wa arada an yasjuda al-asnama li'annahu yawm al-eid, wakataka kusujudia masanamu kwa sababu ilikuwa siku ya Eid. Walakin taajjaba an-nas wadahishu, na lakini akastajabu watu na akasirika. Qalu, wakatina, nani alofanya hivi kwa Mungu yetu? Qalu, wakasema sami'na fata, tulimsikia kijana mmoja yadhkuruhum, akiatajataja, yuqalu Ibrahim, anaitwa Ibrahim. Qala Ibrahim, wakasema Ibrahim, anta fa'alta hadha bialihatina, yani wewe umefanya hivi kwa miungu yetu? Qala Ibrahim, akasema Ibrahim, bal fa'alahum kabiruhum, alofanya hivi ni mkubwa wao. Fasalu in kanu yantiqun, waulizeni kwa kama wanazungumza. Wakana nnasu, walikuwa watu, yafhamu, wanafahamu, anna al-asnama alhijaratun, hakika masanamu ni mawe. Wakana nnasu yarif, na walikuwa watu wanajua, anna al-asnama, hakika masanamu, la tatakallamu wala tasma, hayazungumzi wala hasikii. Wakana nnasu yarif, na walikuwa watu wanajua, anna sanama al-akbar, hakika lile sanamu kubwa, haidhan hijar, nalo ni jiwe. Wakana nnasu yarif, walikuwa watu wanafahamu, anna sanama al-akbar, hakika lile sanamu kubwa, la yaqdiru an yamshi wa yataharaka, haliwezi kusogea wala kutikisika. Wakana nnasu yarif, walikuwa watu wanajua, anna sanama al-akbar.
Hakika lile sanamu kubwa la yaqdiru an kasara al-asnam, haliwezi kuyavunja masanamu. Anta ta'lam anna al-asnama la tantiqun, hakika wewe unajua masanamu hayazungumzi. Qala Ibrahim, Ibrahim akasema, fa kaifa ta'buduna, sasa vipi mnaabudu? Wa innaha la tadurru wala tanfa, hakika yadhuru wala nufaishi.
Allahumma salli wa sallim wa barik.
Qala Ibrahim, Ibrahim akasema, fa kaifa tasaluna, sasa vipi mnaomba? Wa innaha la tadurru wala tanfa, hakika yadhuru wala nufaishi. Ala tafhamuna shay'a, je, mfahamu kitu chochote? Fala taqilun, je, nyinyi hamna akili? Wasakata nnasa wajahilu, wakakaa kimya watu na wakachanganyikiwa. Wajitama nnasu waqal, walikusanyika watu na wakasema, madha nafal, tufanye nini? Inna Ibrahima kasara al-asnam, hakika Ibrahima ameyavunja masanamu. Wa ahana alihata, na ameyadharaulisha miungu yetu. Wasaala nnasa, watu wakauliza, ma iqabu Ibrahim, ni ipi hukumu ya Ibrahim? Ma jazau Ibrahim, ni yapi malipo ya Ibrahim? Qal, wakasema, harriquhu, mchomeni moto, wansur alihatikum, mnusuru miungu yenu. Auqadu nara, walikoka moto, wa alqau fiha Ibrahim, wakamtupia umma Ibrahim. Walakin Allah nasara Ibrahima wa qala linnar, na lakini Mwenyezi Mungu mtukufu alimnusuru Ibrahima na akasema kuambia moto, ya nar, ewe moto, kun bardan wa salaman ala Ibrahim, kuwa baridi na salama juu ya Ibrahim. Wa kana nar, na ulikuwa moto, bardan, baridi, wa salaman ala Ibrahim, na salama juu ya Ibrahim. Wa kana nnasu, na walikuwa watu, yara nara, wakiona moto, la tadhuru Ibrahim, haumdhuru Ibrahim. Wa anna Ibrahima masruran, na hakika Ibrahim ni mwenye furaha. Wa anna Ibrahima salimun, na hakika Ibrahima yuko salama. Shangana katahiyar. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Qasim, pita huku kabla hujaenda kwa kina mama. Akina mama msubirini hapo hapo. Pita huku. Nimeambiwa hivyo. Sallallahu alaihi wasallam. Pita huku. Wakina mama raha sio raha. Ndio faida ya kufundisha hiyo. Sasa uliza umri wake. Njoo bwana. Alafu kuna Qari wa Khamis na wewe pia ni Qasim Khamis. Hebu msalimia msomaji wa Qur'ani bwana. Inshallah. Hiyo ni raha. Na mama msubirini hapo hapo kama kawaida atakuja huko. Sasa wewe ambaye ulikuwa umemkatia mwanao tamaa, na imani ukitoka hapo utakuwa na hamu ya kumleta madrasa. Sio Ibni Talib. Panda hapo, umesafishiwa njia bwana, na wewe upite. Karibu.